Shukran za dhati zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Kwenye skrini yako, hawa ni ODM Council of County Coordinating Chairs ambao wana msimamo tofauti kabisa na kinara, lakini pia vile vile wale ambao wanamsupport kinara wa chama cha ODM, namzungumzia Oburu Oginga. Taarifa yenyewe ni kwamba the ODM Council of County Coordinating Chairs has taken a firm stance on the party's future direction, declaring that ODM must remain an independent and a distinct political force ahead of the 2027 general election. The council resolved that the party should field its own candidates across all elective positions, including presenting a presidential candidate, in order to safeguard its identity and long-term political relevance. The position marks a notable divergence from recent signals by the party leadership indicating a willingness to work with the President William Ruto's administration. While the leadership framed the cooperation as a strategic engagement in the national interest, the county coordinating chairs warned that such arrangements risk blurring ODM's ideological standing and weakening its grassroots support. According to the council, ODM's strength has historically been rooted in its clear opposition posture and its ability to mobilize supporters around distinct policy positions. They urged that the contesting independently in 2027 will allow the party to articulate its agenda without compromise. The declaration has exposed growth internal debate within ODM as the party navigates alliances, unity, and strategy ahead of a highly competitive election cycle.
Mvurugano yoyote. ODM iko imara. Kwa ufupi, kitu tunaomba wakubwa wetu wajue ni ya kwamba hatakubali mazungumzo yote endelee kabla hatujakuwa na NDC. Hatuna vita na mtu yeyote. We respect our party leader Dr. Oburu ambaye ndio party leader wetu, pamoja na viongozi wote ambao wameshachaguliwa. Hatuna tatizo nao. Tunaomba tu jambo moja, wafuate sheria za chama na wakae pamoja. Hatutaki mfurukano katika chama. Vile baba aliwacha chama, chama izidi kuwa imara namna hivyo. Kwa wakati huu baba ngali katika ameshashikwa tayari, hajaoza na tunaanza mfurugano ndogo ndogo ambapo ina maana. Tumekuja hapa ili tumalize siku ya leo kama machairman kuonyesha ukubwa wetu kwamba tuko pamoja nao na hatutaki mfurukano wengine yoyote. Muungano hatakubali kabla ameitisha NDC. Party leader aitishe NDC. After that ndio tutakuwa na negotiation yoyote na chama chochote. Sisi kama chama cha ODM tutasimamisha presidential material, nao watatuongoza kwa sababu ni kubwa wetu, au ndio wataongoza sisi tujue ni nani ambaye atasimama kama president wa chama kubwa katika Afrika. Na tutasimamisha viti vyote Kenya nzima, kutoka kwa president mpaka kwa MCA. Hiyo ndio resolution yetu ambayo wamechama wote wameshapitisha. Any negotiation lazima tuwe na president. Hakuna hata siku moja baba amewahi kufanya jambo lolote bila kuita sisi machairman. Na kwa wakati huu wanaanza kuongea maneno mikutano bila kuita the county chairman. Sisi ndio tunalinda chama kutoka mashinani, from the polling station kuja kwa ward, kuja kwa branch mpaka county. Sisi ndio soja wao, lazima tuheshimu vile sisi tumeshaheshimu hawa. Wasikafanye jambo lolote bila sisi kama wamechama ni wote 47 kuhusika. Hatutaki vikao vya watu wachache, hiyo sisi hatapenda na hatakubali chama kuvunjika.
Kwa sababu of the few individual ambao na tamaa fulani, hatutaki. Zote tuko pamoja na tazidi kukaa pamoja na tazidi kuheshimu viongozi wetu wote. Tunawapa heshima, uendeshe chama kwa njia nzuri, na pia sisi wafanye nini? Watuweke pamoja ili tuzidi kujadiliana kama watoto wa nyumba moja.
So ndo namna mambo yalivyo, mtazamaji wangu, and unajua mimi hapa nilipo nilikuwa najiuliza Oburu kama kiongozi wa chama cha ODM, is he even aware that in ODM kulikuwa na county or counties chairman that Baba used to consult? Unajua ODM ni chama kubwa na nina uhakika ilikuwa na wawakilishi kutoka sehemu tofauti tofauti, yani counties zilikuwa na wale watu ambao walikuwa wanaangalia mitaa tofauti tofauti nasemaje. Mimi naamini kwanza kabisa wamefanya vizuri sana hawa wenyekiti wa counties tofauti tofauti kwa sababu wamejitokeza and wamezungumza wakiwa independent kabisa, yani ndo maoni yao, sio maoni ambayo inasukumwa na baadhi ya viongozi kwenye chama. And I think reaction yao inatokana na namna maybe wamekuwa wakifanya zamani, and at some point ukiona wanakuwa na maoni tofauti na hawa viongozi wengine, it means hata hawa wengine akina Oburu akina nani hawa hawajawa consult, and I'm 100% sure kwamba utofauti lazima upo hapa, kwa sababu maybe hata wao hawakuhusishwa namna ambavyo walikuwa wanahusishwa. And Raila alikuwa na watu wengi sana. Kuna wakati nilikuwa namsikiliza, so alikuwa ni nani? Alikuwa ni mbunge tu, alikuwa ni mbunge fulani, alikuwa anasema, alikuwa ni nani, Simba Arati ama nani, I don't know, nimesahau kidogo, lakini kuna siku ashai kusema Raila alikuwa na watu unaweza Sifuna, nimekumbuka. Yes, alikuwa ni Sifuna. Sifuna alisema siku moja kwamba kuna sehemu zingine kama Kilifi, si wapi huko, sehemu tofauti tofauti, unaweza ukakutana na mzee fulani afu ukamdharau tu, mzee tu wa kawaida, unamwangalia hivi unamdharau, kumbe anaongea na baba kabisa kwa simu. Anaweza akamwambia baba, kuna vijana wako wamekuja hapa na imekuwa hivi na hivi. Yani it means baba alikuwa na watu wa ndani kabisa ambao mara nyingi alikuwa anakutana nao, anaongea nao, anazungumza nao, wanasaidiana kwenye kujua ni njia gani nzuri ya kufuata. Not that sasa baba alikosa options na nini, lakini kuhusisha watu muda mwingine unakuwa na feeling nzuri, umeelewa? Mna move kama team, sio kama kwa sababu Raila alikuwa na nguvu angeweza kuuliza na nini. Hapana, alikuwa na nguvu, lakini mwisho wa siku nguvu yake pia ilikuwa inatokana na namna ambavyo alikuwa anashirikiana na wenzake. So akina Oburu, hii hapa imeonyesha utofauti wenu na counties chairman or chairman from different counties kwamba hata hawakuhusishwa, umeelewa? Sijui hawakuhusishwa, kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana mtazamaji wangu, lakini pia kuna comment hapa nimekutana nayo na wewe anasema sasa hii ndo ODM asili. ODM Sugoi nayo ilikuwa Kilifi juzi and ODM Kilifi ndo akina Oburu, Nasir Joho wale ambao yani wao kwa upande wao wanaamini kwamba the only thing ambao wanatakiwa kupigania sasa hivi ni namna ya kuweka wazi au kuanza kusupport William Samoei Ruto 2027 na vitu kama hivyo, lakini honestly speaking hiyo ni maoni yao kama viongozi ambao kuna baadhi ya vitu ambavyo wanataka kwenye serikali au kwa kipindi hiki ambacho wamekuwa kwa serikali, kuna vitu wamekuwa wakibenefit. Kwa hiyo yani wao kitu ambacho wanapigania cha muhimu au vya muhimu, vile vitu ambavyo wanapigania ni wao wabaki kwenye serikali na waendelee kubenefit na vitu kama hivyo. So ndio maana kuna mtu anasema hapa ODM asili na ODM ya Sugoi. Haya, so mwingine anasema mwingine of course ana support William Ruto hapa. Anyway, of course watu wanasema now this is the original ODM party with spirit of Baba. Hawa watu wengine inakuwa ni ngumu kidogo. Mwingine anauliza kwani hii ODM iko na wakubwa wengi aje eh? And do we have to be reminded that chama iko imara all the time? It's like kuna watu washauza chama but others are still in denial. But sisi kama wana ODM tunajua baba alituacha kwa mikono ya Sifuna. Hey, ODM viongozi wa ODM kama wakisikia kitu kama hicho inaweza ikawa ni issue kubwa sana eh. Ehe, Patrick anasema hapa wenye chama wameanza kuongea juu wakora walikimbia kuchukua pesa zake, Ruto ndio waanze kuzurura. We, now this is the real ODM. This making a lot of sense. We must evaluate the previous agreement before we enter into a new negotiation. Hiyo hata waliachaga kuongelelea.
Waliacha zamani sana, waliacha kuizungumzia hiyo story ya si 10 point agenda hiyo, hiyo ilikufa zamani, ilikuwa zamani sana, si kama hata watu waligundua like hiyo ilikufa zamani. They are not even focusing on those 10 point agenda they used to talk about mwanzoni mwanzoni wakiingia kwenye serikali and tusiongee uongo hapa, yani trust me, wao kuingia kwenye serikali hiyo ilikuwa ni mbinu tu ambao walitumia kuingia kwenye serikali, yani kusema kuna vitu hapa lazima tukubaliane, tuongee nini na nini na vitu kama hivyo. But deep down walikuwa wanajua hapa tunaingia na tunaingia na style hii hapa. Sema wame overdo sasa, they are not even focusing on those 10 points agenda. Mwingine anauliza, sure, why the hurry to make a kill that benefit just but a few? Compensation ya Gen Z waliouawa na Kasongo ilisahaulika juu ya pesa. Huh. Nyinyi ODM matumbo yenu ndio yanawaongoza, they know. Anyway, mambo ni kama hayo mtazamaji wangu, so maoni yako sio ni gani? Uniachie hapo chini kwenye sehemu ya comments. Hawa bado watasikilizwa tena kweli? Au unajua wanaweza kuongea, lakini maamuzi yanafanywa huko juu na akina Oburu, so I don't know itakuwaje. Wao wenyewe wanaamini before hiyo NDC jamani ifanywe jambo kwanza. Before NDC ifanywe jambo kwanza ndo mambo yaende, but again that's how things are right now. Just drop your comment in the comment section, but again wale ambao bado hawaja subscribe, kindly subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.